We are not perfect as human being. We are all looking or searching for balance. Hatupo sawasawa, tunatafuta usawa. Nikiwa na maana kwamba sasa huyu mtu ambaye anakuwa ni narcissist au narcissist anakuwa ni mtu ambaye anahisi yuko sawasawa. Habari za wakati huu mwanafamilia wa Success Path Network, each one teach one. Langu jina ni Kalungu Psychomotive, mtaalam na mbobezi wa masuala mazima ya afya akili, yani saikolojia. Ni siku nyingine tena kwa ajili ya kujifunza na kukuelekeza mambo mbalimbali. Tujifunze pamoja kwa sababu na imani pengine wewe mfuatiliaji wetu unafahamu mengi kuliko walimu wako, lakini na imani kuna vingi vya kujifunza kwa sababu maisha hayachoki kutufundisha. Tupo darasani kila siku. Ukipenda unachokifanya, unachokifanya kitakupenda, na ukikipenda unachokifanya kitakuwa mpenzi wa maisha yako. Sasa leo nataka nizungumzie tatizo moja la kisaikolojia linaitwa narcissism au narcissism, narcissism personality disorder, NPD. Ni tatizo la kisaikolojia ambalo limekuwa likiwatesa watu wengi sana na kuwafanya wakose fursa, wavunje uhusiano au pengine wapate shida mbalimbali kwenye maisha yao pasipo kujua. Na hii yote kwa sababu ya wao kuhisi wanafahamu kila kitu. Sasa narcissism au narcissism disorder ni hali ya mtu kujiona bora kuliko mwingine. Na hii huwa inaendana na tatizo lingine linaitwa OCD, Obsessive Compulsive Disorder, perfectionist, mkamilifu. Kuna aina tatu za aina ya watu wenye shida hii. Aina ya kwanza ni grandiosity. Grandiosity maanake ni mtu ambaye anahisi anajua kila kitu. Ukimwambia sio una kipaji, najua mimi na kipaji, naweza kuchora, nafahamu na najua. Yaani mtu ambaye ni mjuaji yani. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili tunawaita malignant au chauvinist. Ni watu ambao huwa hawapendi kurudisha kabisa fadhila pale ambapo wanapoambiwa au wanaposhirikishwa kitu fulani. Sasa hii ni changamoto kwa watu wa aina hii. Maana yake mara nyingi huwa wanahisi wana uwezo mkubwa lakini watu hawawezi kutambua. Utasikia anasema, da, mimi na uwezo mkubwa, sema tu watu tu wanishirikisha kwenye mambo yao. Mimi naelewa hivi vitu bwana. Nipeni nafasi muone. Yaani mtu ambaye anahisi labda pengine watu wengine hawafai, anafaa yeye tu. Lakini hali ya tatu ya watu ambao wanakuwa na hali hii tunaita covert narcissist. Watu ambao wanakuwa wanaamini kwamba pengine dunia inawaonea. Kwamba da, na uwezo wote huu unakosa msaada. Hivi hawa watu hawakioni kweli kipaji changu au hawaoni uwezo wangu? Sasa usipoonekana naye atajua wewe una uwezo. Usipofanya naye atajua kwamba unaweza kufanya. Ni watu ambao huwa wanahisi labda wao wana bahati kubwa sana au pengine wana nafasi kubwa ya kufanikiwa kuliko watu wengine. Na aina ya mwisho ni communal narcissist. Watu ambao wanahisi labda wao wanatakiwa wafanikiwe kuliko watu wengine. Yaani ufanikiwe kuliko watu wengine wote. Yaani wewe ndio ufanikiwe. Na mara nyingi huwa wanahisi labda maamuzi yao ni sahihi kuliko watu wengine. Sasa huwa kuna dalili za mtu ambaye anakuwa na hali ya narcissism. Ishara ya kwanza ni kwamba unakuwa ni very perfect. Yaani ni mtu ambaye haupendi kukosolewa, unahisi wewe ni mkamilifu. Na mara nyingi huwa inaathiri sana wazazi ambao wanakuwa na tatizo hili, kwa sababu wanahisi wanajua kila kitu. Yaani mtoto hawezi kuambia chochote. Ah, mimi hicho nishapitia. Mimi nilipokuwa mdogo kama wewe nilikuwa nafanya hiki na hiki. Jamani, huyo sio wewe. It's a challenge. Unapojaribu kuweza kumpa mtu historia yako, unakuwa unamvuruga kisaikolojia, kifikra. Kipindi cha kwako na kipindi chake vinatofautiana, haviendani. Hiyo historia yake na ya kwake, yani ya kwako wewe na ya huyu ambaye unamwambia havifanani, unamchanganya. Narcissist mara nyingi huwa ni watu ambao wanahisi wana haki kuliko watu wengine. They are perfect. Na hii narcissism mara nyingi huwa inakuwa inherited, inarithiwa kwa watu, wazazi, vizazi, babu. Kwa lazima uweze kufahamu hili kwamba kama endapo wewe una hali fulani ya majivuni, ujivuni, unajivunavuna kila muda, manake wewe sasa una narcissism. It's a challenge kwa sababu watu wengi wanateseka sana kwenye mahusiano. Wewe unakuwa ni mtu ambaye unataka tu uwe juu. Yaani wewe ukoseage yani. Na ishara nyingine au dalili nyingine ya kwamba wewe una tatizo la narcissism ni kwamba unakuwa una omba msamaha, lakini mwisho wa siku yani ni kama unataka kuonyesha kwamba wewe sio mkosaji. Kwamba sawa hili ni kosa, lakini mwisho wa siku na wewe usirudie, au sawa ni kosa lakini wewe ndio umesababisha. Bila wewe nisingefanya hiki. Yaani wewe unajiona wewe ndio unajua kila kitu. Kwa hiyo useme sawa samahani. Yaani ni watu ambao hawawezi kuomba samahani moja kwa moja. Wataomba samahani, alafu ile samahani wataichukua tena wao. Yaani wanataka tu wachukue point.
Sasa hii kwenye upande mzima mahusiano ya kibinadamu huwa inakera na inaboa sana. Utakosa marafiki, utavunja ndoa nyingi, utaachwa kwa sababu utakuwa ni mjuaji juaji sana. Hakuna mtu ambaye anapenda mtu mjuaji. We always seeking, we are looking for balance. Human being, we are hunting for more. We have never been satisfied kwamba this now is what I wanted. Tunatafuta zaidi na zaidi. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unawaharasi watu, ukiwa na ile pomposity, chauvinist, unakuwa ni mtu ambaye unahitaji zaidi au you think you deserve better life kuliko watu wengine, watu watakukimbia. Yaani ukihisi wewe au ukiona unastahili sana kuliko watu wengine, watu watakukimbia na utabaki mwenyewe. Na hiyo ndio changamoto ya narcissist what? They usually lack friends. Kwa sababu wewe sasa kama kila mazungumzo una dominate. Yaani watu wanazungumzia kuhusu kitu hiki, wewe unaingizia kitu hiki, alafu unataka umiliki mazungumzo. Nakumbuka mimi pale niliwashangaza siku moja, niliingia pale, nilifanya kitu alo, watu wote wakabaki eh? Yaani unataka yani wewe uingilie kila kitu. Yaani mpaka story au hadithi za watu na wewe uingie humo humo uonyeshe kwamba uliweza au ulishinda kitu fulani. It's a challenge. It's a challenge. Ni matatizo ya kisaikolojia, ni matatizo ya afya ya akili. Lakini unahitaji watu sahihi wa kuongoza ili uweze kupata mahusiano yako na watu ambao unatamani kuhusiana nao. Unahitaji kupata watu kukuongoza ili uweze kuepusha madhara ya malezi ya watoto wako, kwa sababu una imani kama endapo ukiwa ni mtu ambaye unafokafoka unaweza ukawa unawaathiri watoto pasipo kujua. Unahitaji uwe na uangalizi, pengine upate mentorship, usimamiwe kwa kipindi cha muda fulani, uongozwe kwa usahihi, ili mwisho wa siku hayo madhara yasiwaathiri watu wengine. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hebu ni follow Instagram Kalungu_Psychomotive, lakini pia nenda YouTube channel yangu, subscribe pale Kalungu Psychomotive. Nenda pia LinkedIn ni follow kule, Twitter ni follow Kalungu Psychomotive, Facebook add me as a friend. Lakini pia kama unahitaji ushauri personal, private, kwenye kikundi, sehemu yoyote, taasisi, shule, you just mpigie kwa namba yangu ya simu 07 55 25 60 39. Nikutakie wakati mwema, lakini nakukumbusha share hii video, share na watu wengine wajifunze. Usiwe mbinafsi.